Kwingineko. Mungu awabariki kwa majitoleo yenu. Na washukuru wote mlioandaa maadhimisho haya. Ningependa kwa kweli kumtaja kila mmoja, lakini kwa kuheshimu muda naomba kila mmoja wenu apokee shukrani zangu. Natambua kuwa yote mlioyafanya mmeyafanya kwa upendo na majitoleo makubwa. Neno la pili na la mwisho ni ombi kwenu nyote, mkitambua kuwa mtoto mchanga huhitaji uangalizi wa pekee. Tunakuombeni mtutunze kwa sala zenu, ili Mungu aliyeanzisha kazi hii njema yeye mwenyewe ailinde, aiongoze na aikamilishe. Naomba mniombee kwa namna ya pekee mimi mtumishi nisiyestahili. Jana pale njiani nilisema kobe ukimkuta juu ya mti kwa kweli ni lazima amepandishwa, na mimi kama kobe nimepandishwa, na ili niendelee kubaki juu ya mti nahitaji kushikiliwa. Sala na maombi yenu vitanishikilia. Kwenu wanajimbo la Mafinga, wakleri kwa walei, na kuombeni sana tuanze na tusafiri pamoja kama kanisa la kisinodi. Siku zijazo tutaanza kupangiana nafasi mbalimbali za utumishi. Kila mmoja ahakikishe anatumikia vizuri katika nafasi yake ili Mungu atukuzwe na watu wote waokoke. Asanteni sana, Mungu akubarikini nyote.
Asante, asante sana Baba Askofu Mwagala, hotuba yake ya kwanza kabisa kama askofu. Sasa tunafuata tukio la mwisho kabisa la picha za ukumbusho.